Nashuhudia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Salama na amani zimiminia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahaba zake na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu watukufu, mnafahamu vyema kuwa tunasoma al-asila wal ajwiba al-usuliya, maswali na majibu ambayo ni ya kimsingi. Hayo yalipatikana katika kitabu Al-Aqida Al-Wasitiya. Waislamu, tuko katika swali. Swali ni moja katika uslubu za kusomesha mtu, ni moja katika uslubu za kusomesha mtu, na hata pedagogy wanasema hivyo. Ukitaka kuanza darsa unawauliza kilichopita, ukitaka kuanza somo kusomesha unawauliza kilichopita ili kukiunga na kile ambacho kinakuja. Waislamu, swali la leo kama adadul anbiya wal mursal war rusul almadhkurina fi Quran, hivi idadi ya mitume na manabii waliotajwa katika Quran, idadi ya mitume na manabii waliotajwa katika Quran. Ndugu zangu Waislamu, shakhsiyat au udhama ulislam, wakubwa na viongozi wa Kiislamu lazima tuwafahamu, kwa sababu tumekwenda kuhifadhi wale ambao hatuna haja nao hata kuwajua. Mtu unakuta anamjua, anajua siku ya kafiri ilikufa, siku alikuwa hivi, alifanya hichi, alifanya hichi. Masha'nuka bihi, una nini na huyu? Kumjua na kutokumjua vyote ni sawa sawa. Watu wanajua siku ambayo kuna baadhi ya wanasiasa walifanya hichi na hichi, lakini wanashindwa kuwajua mitume zao. Kwa hiyo hapa ndipo wanauliza idadi ya mitume, idadi ya mitume na manabii, adaduhum 25 ni 25, 25. Na hawa 25 kwa wale ambao wanamuona Uzairi kama sio mtume, kwa wale ambao wanamuona Uzairi kama sio mtume, kwa sababu Uzairi dhukira fil Qur'an isman, alitajwa katika Qur'ani jina, alitajwa katika Qur'ani jina. Waqalat alyahudu Uzairu ibnillah, Mayahudi waliwahi kusema Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfisha kisha akamfufua baada ya miaka 100, na akaja ili hali mke wake ni mkubwa kwake na mtoto ni mkubwa kwa baba yake. Mtoto wake alikuwa mkubwa kwake, ndio mtu shakhsia alislamia albariza, mtoto alikuwa mkubwa kuliko baba yake. Nadhani hichi kisa nilishaga kizungumza. Kwa ndugu zangu Waislam, idadi ya mitume ni 25. Adamu na Nuh na Idrisa na Swaleh na Ibrahim na Hud na Lut, Yunus, Ismail. Adam alayhi salam ndio Abul Bashar, baba wa mitume, baba wa mitume. Maka wanadai kuwa alikuwa Maka, na Hindia wanasema kuwa alikuwa Hindia. Wallahu ta'ala alam. Madama Qur'ani na hadithi vikuzungumza, hakuna chochote kinaweza kikazungumza, tunaweza tukazungumza sisi. Nuh alayhi salam naye ni mtume wa kwanza duniani. Ama Idrisa, na Idrisa pia ni katika mitume. Mwenyezi Mungu anasema wadhkuru fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Soma habari za Idrisa, alikuwa mtume, alikuwa mkweli pia nabii. Na Swaleh huyu alipatikana wapi? Kwa alikuwa ni wapi? Saudia. Swaleh ilikuwa ni Saudia. Ibrahim alayhi salam kwa ni wapi? Kwa ni wapi? Ha? Iraq. Kisha akafia wapi? Akafia Palestina. Na hii ni dalili ya kuwa sio lazima mambo ya kuikataa hayaendi, siuende we, sio lazima ubaki we. Mambo yalikataa kule Iraki, akahamia Palestina na akawa ameoa Palestina pale pale Kanaania, ndio nani? Ndio Sara. Kisha akaoa akapata mke mwingine alikuwa ni Ama, akawa ni mamake na Ismaili, alitokaga Egypte, ni mtu mwenye asili ya Afrika, mtu mwenye asili ya Afrika. Hud na yeye Hud mwenyewe alikuwa ni mtu wa wapi? Saudia pia. Kisha Yunus na majengo yao mpaka leo yapo. Wale hao watu walikuwa na nguvu sana, walikata milima ikawa ni majengo yao. Yunus ni mtu wa Iraki, fasi panaitwa Nainawa, ni mkoa wa Kisuna pia. Ismail ni mtu wa Maka, Isaka ni mtu wa Palestina, Yakubu ni mtu wa Palestina, Yusuf ali baba yake ni Palestina, lakini akaishi Afrika, Egypte. Ayubu alayhi salam Palestina, Shuaib wanasema ni Baalbek, ni Lubnan. Shuaib alayhi salam. Musa Afrika, Egypt. Harun Egypt. Alyasa sijui.
Sawa. Aliasa, Dhulkifli wanasema ni Baalbek, ni Lubnan, Yaqubu Palestina, Yusuf Yaqub Palestina, Yusuf Palestina, Ayub Palestina, Shuaib alikuwa ni Madian, Saudia. Musa wapi? Egypte. Musa Egypte, Haruna Egypte, Aliasa, Dhulkifli, Daud Palestina, Zakaria Palestina, Suleiman Palestina, Ilyas sijui, Yahya Palestina, Isa Palestina, Muhammadi Saudia. Salawatullahi wasalamu alayhi ajmain. Qala Allahu ta'ala wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-salihin wa Ismail wa Ilyasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala al-alamin. Hao ni mitume waliotajwa katika Qur'an. Ni wa mitume 25. Katika mandhuma wanasema fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hud, Shuaib, Salih wa kadha Dhulkifli, Adamu bil Mukhtari kad khatam. Kwa hiyo hao ni mitume 25. Mwenyezi Mungu aliwahi kutaja 18, akawataja wote fasi moja. 18, 17 aliwataja mutafarriqat, nafasi tofauti tofauti, lakini 18 aliwataja katika aya moja. Mwenyezi Mungu anasema wa tilka hujjatuna ataina Ibrahima ala qaumi narfa darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim wa abna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Daud wa Sulaiman wa Ayuba mpaka mwisho. Hao walitajwa 18. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtu yoyote ambaye atakwambia ndani ya Qur'ani wametajwa mitume zaidi ya 25 atakuwa amekosea. Allahumma labda wamtaje wanaomuona kuwa nani Uzairi ni mtume, maana kuna kauli zinaonyesha kuwa Uzairi ni nani? Ni mtume, ni nabii. Kwa hiyo hao wanaona kama ni 26, wallahu ta'ala alam. Suala lingine ambalo litafuata, ma maudhu risala wa ma hiya alhikma fi irsali rusul, kwa nini lengo la utume ni lipi? Lazima kila kitu kiwe na lengo. Ujio wetu sisi duniani kuna lengo. Kwa hiyo wakawa wamesema maudhu taysir wal indhar, tabshir wal indhar, malengo yao ni kuja kuambia watu mambo mazuri wakifanya ibada, pepo watakutana na vitu vizuri huko, na kuwaonya watu maovu, na kuwaonya watu maovu. Waqala taala rusula mubashirina wa mundhirin, mitume hao walikuja kwa kuwabashiria watu na kuwaonya, kwa kuwabashiria watu na kuwaonya. Ndio malengo ya mitume. Hakuna mtume alikuja kwa lengo limoja tu. Anawabashiria jamani, kuna pepo, na anawaambia na anawaonya jamani, kuna moto, njoo mkifanya hivyo mtaingia motoni. Kila mtu Islam lazima ujue hili jambo na ujue kuwa la mahala utakutana nalo, utakutana nalo ima peponi au motoni, hakuna nafasi nyingine. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Hilo ni ndilo ambalo limo katika dini. Yakunu linasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Na hapa watu wawe na hoja, yani hoja iwe juu yao watu, ili mtu asiseme mimi sikuwa najua, mimi sikuwa najua. Kuna watu wakufuataga mitume wanaitwaga ahlul fatra, wakufuataga mitume hawa ni wengine, na hukumu yao sio hii kama yetu. Kila mtu hapa alipata nini? Alipata mtume. Mitume walipatikana, na msiwe mnazoea kusema tu mitume walikuwaga weupe, laisa bisahihi. Kuna wengine walikuwa ni Waafrika. Hata Abul Ma'arri aliwahi kusema neno nabiyun min al-ghirbani laisa bishar'ina, kasida anaonesha gisi mitume walikujaga Afrika ni wengi mno. Kwa ndugu zangu Waislam, na hikma ya kuwa wal hikmatu fi dhalika da'watu umamihim ila ibadati llahi wahdahu, ni kuita umma zao, umma kuwaita umma zao katika ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ibada ni ya Mungu peke yake. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuwaita watu kwenye wamwabudu au kumheshimu mtu sana mpaka anavunja sheria ya Mwenyezi Mungu. La, hicho kitu hakiko. Mwenyezi Mungu anasema tuwaheshimu watu, lakini tusifanye nini? Tusiende kuvuka sheria. Tusiende kuvuka nini? Sheria. Kwa hiyo ibada ambazo ziko hapa ardhini zote ni za Mungu. Yote atamchanga Mungu na kitu chochote, Mungu akubali. Anaghna shuraka ni shirki, mtu ambaye atanichanga na kitu chochote, mimi kabisa sihitaji hiyo ibada. Mwenyezi Mungu anataka ukisali msali yeye mwenyewe. Ndio maana zikawa sharti za kukubaliwa ibada ni ngapi? Abu Yunus, sharti za kukubaliwa ibada tatu, na kuona gisi unalala. Sharti za kukubaliwa ibada ni mbili: al-ikhlas, kufanya kwa sababu ya Mungu, walmutaba, kufanya iende sambamba na nini? Iende sambamba na nini? Na jinsi mtume alivyoifanya. Ustaswali uswali kama jinsi mtume alivyofanya. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia watu wameanza kuelewa sasa. Maana kila ibada ambayo hakuifanya mtume ukaja ukaileta, utatuambia penye ulifanya nini? Ulileta. Alhamdulillah, mnaona sasa watu hivi. Kwa zamani Ruvumera jana palikuwa maulidi nasikia. Ha? Kwa zamani mimi nafikiri ingelikuwaje? Angekuwa patoshi. Lakini wanaanza kuelewa elewa kidogo. Na jana nilikuwa naongea na mtu akaniambia kuna kabasha wanatoaga toaga watu wanakwenda kwenda kuchukua chukua. Wanaenda wanakuchukua chukua. Haya, toeni tu. Mwisho tunasubiriana mwisho. Maana utakufa. Ukifa lazima useme wewe ulitoaga. Juu mtume wako hakuvifanya. Na alhamdulillah watu wa maulidi wote wanakiri mtume hakuvifanya. Hata maswahaba hakuvifanya. Alhamdulillah. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu akajalia wale wa kwetu wa kwenda kule. Sawa? Wale ambao wanatokaga kwetu wanakuja huku. Mmoja wa maimamu ndio alikuwa anakatabia katabia. Hivi sidhani kuwa wanaweza wakathubutu, walillahi alhamdulillah. Walijua kama vinawezekana sasa. Uislamu kumeleta nusra kubwa sana, kusema sema na nini hivi, kila mtu anaogopa, hakuna mtu yuko juu ya sheria. Wale si wamefanya, mnaona pamekuwa kitu gani vya kawaida. Lakini pangekuwa mmoja katika sisi ameenda kule, wamemuita, jua aliwaita tu, lazima patakuwa wito, watakuwa walizagaza mani waliwaita, lakini wanajua wembe ni ule ule, wembe ni ule ule, yote atakwenda anatoka kwetu, asirudi huku. Ukirudi huku wembe ni ule ule, na hakuna hatuombagi ruhusa kwa mtu kuja kuripua jambo kama hilo. Hakuna kuomba ruhusa kwa mtu wala sijui kumchelea mtu. Watu wote lazima, kama uko kwenye suna baki huko huko, usiwi chumvi kila fasi unaingia ingia, la. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo zikawa sharti mbili. Sharti ya kwanza al-ikhlasu lillah, kufanya kitu kwa ikhlas. Ikhlasi ndio chanzo cha ibada kukubaliwa. Mwenyezi Mungu anasema ma umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din, sikuamrisha isipokuwa wa niabudu mimi, lakini kabla ya kuniabudu hizo ibada ziwe zangu mimi mwenyewe. Usithubutu kumchanga Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Mfalme amefanya hivi, unaona kila siku kitu kina mahadudia, kina mwisho na kina nguvu. Sawa? Tazama mfalme wa Maroko leo, na yeye anasikia uoga, pana maandamano makubwa. Mtu ambaye alikuwa akifika wanamsujudia, wanainama, maskini. Katoto kake ni kadogo sana, kukupa mkono ni shida, anatoa. Lakini leo wanatazama gisi, hali sio nzuri, hali sio nzuri, watu wako barabarani, lakini na watu wanafanya makosa. Msifanyagi maandamano mwenchi yenu, mtakufa vibaya. Sio kufa eti serikali ndio itawaua, mtakufa na matatizo mengi. Serikali ikitoka yenye kuja na kujaga na makubwa zaidi. Ningekuwa na uwezo mimi ningembakizaga huyu kiongozi mpaka milele. Sasa akija mpya anatumaliza tena, analeta sheria zake na nini, na yeye inakuwa tena hivyo. Ndio maana mnasikia maswahaba walihukumu, mashallah tabarakallah, walikaa hakuna kugomboa. Mnamleta mufti mwingine, huyu huyu abaki. Akija mwingine saa huyo atatoka, atokagi hivi hivi. Nasikia vizuri. Huu wakati alikuja alikuta Pako 4015, 4000, 1000, 2000, 3000, 4015. Mnaona matatizo ya kutoana. Muacheni huyo huyo akae milele. Basi teneaga, hata tuseme kila mtu ahukumu siku moja, tene tuko wengi. Kila kuna watu waishaga mimi bila kuhukumu siwezi. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, malengo ni ibada yake Mwenyezi Mungu peke yake. Muabudu Mwenyezi Mungu. Hata hiyo ibada ndogo ifanye kuwa ni ya Mungu. Na ifanye ibada nyingine nzuri ni ibada ambayo khabia unaifanya hakuna mtu anaona na ya kudumu. Mfano, wewe hauna uwezo wa kutoa sadaka kila siku 5000 5000. Fanya 50 50 unaipeleka kwa sanduku. Kila siku 50 unaipeleka kwa sanduku. Unakufa nayo. Unakufa nayo. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amesema laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, sisi tulituma katika kila umma mtume. Annakiratu tufidu umum, anibudullah, ili wampwekeshe Mwenyezi Mungu. Kumpwekesha ni kumfanya Mwenyezi Mungu ni mmoja katika kila ibada, katika vitendo. Vitendo na vitendo vimegawanyika sehemu ngapi? Vitendo vimegawanyika sehemu tatu. Kuna vitendo taqa'u alaika, kuna vitendo vinakuja wewe juu yako tu, yaani vinakuja juu yako vinakuminikia, hauna uwezo wa kuvikwepa. Sawa? Mfano kama siku ya mvua, ndio ulisema pawe mvua. Ha? Hivi ni vitendo vinakuja juu yako, utafanyaje? Ni juu yako, sio wewe, wewe ndio uliamua, vilikuja juu yako moja kwa moja. Sawa? Haya, ndevu, sawa, zilikuja. Kuna wenyewe hazitaki na kuna wenyewe wanazitaka, sio hivyo? Ndio dunia jinsi ilivyo. Sasa wale ambao wanazo zilikuja kuna wenye zilikuja wakasema mimi sizitaki, unatoa anazileta tena, tuone sasa, mpaka siku unachoka unaziacha. Ni zilikuja juu yako, yani ni kitendo kilikuja juu yako, wewe una khiari, wewe una khiari. Na kuna kitendo taka ufika, kitendo kilikuja kwako, kilikuja kwako, sio kilikuangukia, kilikuja kwako. Sawa? Ndo gisi ulivyoumbwa hivyo hivyo, kila mtu ana gisi aliumbwa. Sawa kijana, angekwambia uchague penye utazaliwa, ungezaliwa wapi? Unapajua? Ha? Kila mtu ana nafasi yake ambapo amepapanga. Eh? Wapi? Wewe ni Ulaya. Eh. Sawa. Kwa hiyo hivyo ni vitendo vinakuja. Na kuna vitendo taka uminka, vitendo vinatoka kwako. Vitendo vinatoka kwako. Sawa? Wewe ndio utavifanya. Vinatoka kwako. Sawa? Mfano kunyosha miguu, kulala, kufanya hivi. Wewe utalala wakati unataka. Wewe utalala wakati unataka. Kuna wakati mtu analala kukiti, hamjaona? Ha? Kuna watu wanalala magari. Kuna watu wanalala kilioni. Anaamua, mimi nalala kilioni. Ninamjua kuna kijana barabara ya sita, kila kilio analalaga. Sijui ni imani au la, lakini yeye ndo anajua mwenyewe. Kwa hiyo hivi ni vitendo vinatoka kwako wewe. Vinatoka kwako wewe. Kwa hiyo Uislamu, Mwenyezi Mungu alisema anibudullah, mumpokeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashtanibu taghut, na muwe mbali na taghut. Taghut ni kila ambaye aliwaita watu kwenye ibada na ilhali anairidhia, niabudu mimi, niabudu mimi, au mtu aliyehukumu kinyume cha Mwenyezi Mungu kwa sheria nyingine. Mwingine akasema ni ibilisi. Hizo zote ni tawaghit. Ndugu zangu Waislamu, hawa ni watu ambao walikuja kwa kuwaonya wengine, ndio mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuja ili wawaonye nyie, ndio misio yao. Ikiisha wanafikaga wanakufa.
Misio ya mtume ikiisha, wanafika wanakufa, lazima uondoke, kwa sababu misio yako ni kuja imeisha, unampisha mtume mwingine. Hao ni mitume. Mwenyezi Mungu kasema, nilituma katika kila umma mtume anaibudu Allah, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, washtanibu taghut, na wewe mbali na taghut, na wewe mbali na mashetani na ibilisi. Kisha hapa kwenye kitabu suala la 36 wanasema man hum ulul azmi udhkurum bil wudu. Ulul azmi ni wana ni ilo neno mlisikie. Wanasema humul madhkuruna fi surati shura wa fi surati al-ahzab qala Allahu ta'ala shara lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha. Wa kwanza ni Nuh. Nuh alayhi salam ndo mtume wa kwanza, nabii wa kwanza. Waliokuwa kabla ya Nuh walikuwa ni manabii. Mitume na nabii gani ulimtangulia Nuh? Nani? Adam na Idrisa na Shith, manabii watatu. Adam akazaga mtoto anaitwa Shith, alikuwa nabii, na Idrisa. Hawa walimtangulia Nuh. Alipokuja akawa ndio awalur rusul, mtume wa kwanza duniani Nuh alayhi salam. Na wakana muammara, na alikuwa na umri mwingi. Walimuuliza siku moja, vipi kuhusu kuishi kwako dunia? Akasema ni kama mtu aliingia kwenye mlango akatokea kwenye mwingine. Dunia wallahi, ukiitizama unakwenda unakwenda, unajijua uko mtoto, unafikiri unakufa. Miaka 60 70 unakufa. Ya miaka 60 70 mnafikiri hata nyie vijana mnajionaga mko wadogo wadogo. Mimi mnadhani 2000 ni 2000 hivi ni miaka 30, ni hivyo 25, si miaka 25 umeshakuwa toka kwenu miaka 25. Kama nilizaliwa mu 2000, na ni wachache hapa wenye waliozaliwa mu 2000, labda wewe huyu naona kidogo. Sasa waliozaliwa 97 94 wako bado, mtu kingali najiona uko mdogo mdogo, wallahi umeshakuwa. Umeshakuwa. Kwa hiyo Nuh alayhi salam ndo katika ulul azmi min ar-rusul. Mwenyezi Mungu akasema laqad walladhi auhaina ilaika wama wasaina bi Ibrahim, na Ibrahim ni katika ulul azmi, ni kiongozi mkubwa, ni katika viongozi wa mitume Ibrahim alayhi salam. Anamuitaga Abul Anbiya, baba wa mitume, kwa sababu katika ukoo wake palitoka mitume wengi. Wa Musa, Musa naye ni kiongozi katika viongozi wa mitume. Wa Isa na Yesu, na Yesu naye ni kiongozi katika viongozi wa mitume. Waqala ta'ala walaqad akhadna mina nabiyina mithaqan minka, tulichukua katika manabii mikataba tukaichukua tukakuanzia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mitume wanaoongoza mitume wengine ni watano, wanaitwaga ulul azmi. Ulul azmi Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo Muhammad, Ibrahim, Musa kalimuhu fa Isa Nuh hum ulul azmi fafahami. Hao ndo viongozi wa mitume. Hao lazima tuwajue Waislamu. Kuna vitu vingine usingoje kutafuta sana. Ikiwa unajua rais wote walishaga hukumu Burundi mitume, kwa nini siwajui mitume? Kuna mtu anajua timu nzima, equipe nationale sijui ya Burundi, equipe nationale ya Brazil, equipe nationale sijui ya wapi, ya Saudia, ya Uingereza, ya France. Ndio vitu watu unawajua, wao hawakujui. Ndio faida iko wapi? Ndio faida iko wapi? Kwa hiyo hao ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mal wajibu alaina nahwa ar-rusuli alaihim afdalu salati wassalam, wajibu kwetu kupitia wa mitume tufanye nini? Yajibu alaina an nusaddiqahum, lazima tuwakubali, tuwaamini, tuwasadiki. Wa bi annahum balaghu jamia ma arsalu bihi ala ma ama wa ala ma umiru bihi, na tuamini kuwa walifikishaga kile ambacho walipewa na Allah, waliamrishwa na Allah. Ndio maana nawaambiaga watu wa bid'a, mwe subirini, kesi yenu ni kubwa. Unafanya kitu mtume akifanya, ina maana kuna wenye kufikisha mtume au na mzidi elimu, ni mawili, laisa illa.
Kuna venye kufikisha mtume au namzidi elimu. Wabayanuhu bayanan wadihan shafian kafian la yasau ahadan mimman arsalu ilayhi jahluhu, wakabainisha hii sheria ikawa wazi na ikawa imetosheleza watu na hakuna mtu yeyote iko juu ya hii sheria. Sheria ya Mungu hakuna mtu iko juu ya hiyo sheria. Sisi wote inatugusa. Mungu akataza, amekataza kwa sisi wote. Hakuna mtu iko juu ya sheria, hapana. Hakuna mtu yuko juu ya sheria, sote inatugusa. Mungu alisema mtahukumiana kwenye kitabu cha Mungu hivyo hivyo. Sasa mwa mkienda mwa hizo etasi vile zenu zitawavunja vunja, mtajuta. Hakuna hata shia afanye, hana sheria ya kufanya, hana sheria ya kufanya. Wala yahillu khilafuhu, na haijuzu mtu kwenda kinyume cha hiyo sheria, haijuzu. Sheria ipo, lazima uifuatilie. Kisha Mwenyezi Mungu amesema, man yuti rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mtume amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Amana rasulu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamini kile ambacho aliteremshiwa ni Qur'an, kile ambacho aliteremshiwa ni Qur'an kutoka kwa Mola wake. Wal mu'minun, na waumini wali, kila muumini aliamini hivyo, aliamini kuwa Allah ndiyo Mola wake. Ili uamini kuwa Allah ndiyo Mola wako, kuna mambo matatu utaombwa: kumpenda na kumwogopa na kumtaraji. Unampenda kwa huyo wakati unamwogopa na kutaraji. Hivi yote. Kuna mtu anakuambia wallahi tutakufa na njaa, maisha yamekuwa makubwa, afu tunakula. Ni hatari, mambo yameshakuwa mazito, tunakula tena. Kila mtu ataondoka na zamu yake. Ukitizama tizama nini huruma wa Mungu. Gaza tulisema watu wameisha, jana walitoka bana vile vile wengi sana walikuwa, yani, acheni Mungu ya Rabbi, Allah huyu ni muwezi. Hakuna mtu anamalizaga mwingine. Walitumia ndege kuwapiga, ndege zinapiga yale manini, nyumba ziliisha, watu walikuwa wamerudi vile vile. No, kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala aja kutupilia tena masala ya riski, hakuna kutanguliana au mambo ambayo inataka. Kuna mtu anatizama mtoto wa jirani amekwenda fasi fulani amefanikisha, unaweza kwenda huko huko na usifanikishe. Kuna mtu anaona eba mimi wamenitangulia. Ya akhi, huko jamaa yangu mmoja kila siku ananiambia wallahi Mungu sijui niseme nini. Mamake alikuwaga mkambi, akakaa mkambi, kila anamuita mwanangu njoo, alikuwa South Africa. Mimi alikaa miaka kama 8 mkambi, akaenda mamake akaenda na wadogo zake, yeye akabaki. Alipokwenda kukaa mkambi, akamwambia tunakujua. Akatizama kadi yake ya simu kwenda Mlimitelo, akamwambia hey, wewe uko Mrundi, kata kaa hapo hapo. Yani hatoendaga hata hiyo yake sana. Mkumbuka mama yake, mama, mama, si nikwambia situmi hata tano, nimekusii mwanangu. Sio hivyo, Mungu ndo anasema watu watafia wapi waliovizia. Kuna jamaa yangu mmoja ni mwalimu pale kwangu, alicheza green card akapita yeye na watoto na mke wake, alafu akauzisha parsela yake ya Maramvya, anataka kuanza mademand. Ule mzee mwenyewe hivi anachukiliwa sana, akasema siwataki nyie Warundi, kisha uza ka parsela. Mungu huyu, Mungu ndio mpangiliaji wa mambo. Kuna mtu yuko hapa maisha anamzidi wa Ulaya, na kuna wa Ulaya yuko kule anamzidi, yani tu ni vurugu tu. Nasikia vizuri, ni vurugu. Wewe unakwenda kule unajikuta ndo kabisa binakatalia. Kuna mtu yuko Ulaya na miaka 10 alikaaga mkambi miaka yote hawampi. Kuna mtu anakuja miezi 3 wanampa. Hapo ndo unasikia sasa. Mwa mnataka kuingiza, acheni, huu ni Mungu Allah peke yake.
Unasikia si tunaenda Mayotte, wanakwenda kabisa, wako wanaenda, alhamdulillah, wanakuta sasa. Unajua reality watu hawaioni mpaka ufike uwanjani ndio utaona ndio hivyo, kumbe ndio hivi. Kuna watu kule kule Mayotte wana miaka 15 wako mkanda, na kuna wengine Mungu anawachukua anawapeleka huko France, na hao wa France kuna wenye waisha fika wanasema Mayotte ni pazuri kuliko France. Maisha yanakubali. Ona gisi Mungu anaviwezesha. Maisha yananoga kulingana na nafasi ambapo Mungu alisema hapa patanoga. So unachukua hapa kwako unapaondoa, unakuwa shida. Changanyeni na zenu ibadallah. Mtarajini Mungu. Kumtaraji Mungu ndio kumwamini. Niliwahi kuambia kisa kimoja kilinitokea. Jamaa mmoja alienda kuleta mtu katika watu ambao akikuchukua panarudiaga jina tu. Ule wakati wa Serbia alimnunulia mkubwa wangu sikia, akaona mkubwa wangu hayuko nje ya nchi, akasema kamata huyu huyu. Ule jamaa anafika na Sheikh Hassan anafika na yeye alikuwa na mtu mwenzake, akamwambia sio huyu, sio huyu, akamwambia huyu ni huyo, ni mdogo wake, kamata tu huyo huyo na ule atakuja. Akamwambia huko unanitumikisha vibaya. Ule jamaa tena Muislamu hivi nasikia yuko msikitini, fasi moja msikitini, ni kiongozi. Amtizama, sasa unataka kwenda kuniuia nini? Hata ukiniacha tu nitakufa. Sasa unanipelekea nini? Unanisikia vizuri? Eti atampata mkubwa wangu. Kila siku namtazama na maisha yanazidi kuwa magumu. Mnajua nini? Aliuza na kitanda. Si mnajua tunakuaga na ule makapeti wetu tunawekaga pale juu ya meza, alikauza na kenyewe. Alafu anafika vikafika vinakwama. Mungu Allah, mpangiliaji wa mambo jalla waala. Kwa ndugu zangu Waislamu, kutaraji ni masala ya kujua tu kwenda. Wallahi unaweza ukafanya mikakati ya kwenda na haiwezekani, inakata. Kuna mtu anajikalia na anaenda huyo alipita. Kuna imamu wangu mmoja kwenye msikiti fulani, alikuwa ni imamu, yeye kwa zake kwenye mimbari ametulia. Ghafla aliochanganya hata wenye huyo msikiti, yeye ndio imamu. Akafika, alipita wapi? Au imamu uko na vitu vingi, alipita wapi? Mungu ndio kachukua. Wanazungumza kwa ni mwenzake ndio kampa passport, twende. Akaenda. Alipofika kule watu, kumbe inawezekana. Inawezekana. Pima sasa wewe uone kama uishie hapo na jela. Kila mtu Mungu alishampangilia. Hapa ndipo ni hili ndo jambo linaitwa taraji, kumtaraji Allah. Mungu atanifanyia vizuri tu. Alafu hakuna kutanguliana, hawatamaliza. Hawatafanya nini? Hawatamaliza. Mimi namjua mtu ameshazunguka Ulaya nzima. Hivi yuko Slovenia. Ulaya nzima anaambia wewe hapana. Akienda kuwe a akienda kuwe hapana. Fasi yote ishaweka vidole, anambia wewe hapana. Ameenda Slovenia, anambia vikikataa naenda Croatia. Yaani ile ile njia alipita. Ndio iko anairudia nyuma. Si alikwenda hivi, si iko anarudi hivi. Mungu huyu anamwambia ningejiwakiliaga hapa hapa maskini. Ndio Mungu. Unataraji Mungu atakutendea kile ambacho anataka, sio kile ambacho wewe unataka. Unalazimisha maisha, unauza kwenu, unakwenda unakurudishia njiani, unaanza kupanga sasa. Waislamu, hiyo ndio kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha na waumini wanamwamini Allah na malaika zake na vitabu vyake. Kumwamini Allah, hizo ni nguzo za imani. Kumwamini Allah na malaika wake. Malaika idadi yake Mungu ndo anaijua. Malaika idadi yake Mungu ndo anaijua. Wakutubihi, na vitabu. Mwenyezi Mungu alitumaga vitabu, alileta vitabu kwa mitume ile ambavyo tunavijua: Taurati kwa Musa, Zaburi kwa Daud, Injili kwa Isa, Qur'an kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa rusuli, kuamini mitume wake ni moja katika vitu ambavyo vitakufanya wewe kuwa katika dini ya Uislamu. Mitume lazima tuwaamini, hata kama wakutumwa kwetu, lakini walikuja. Ukimkanusha mtume mmoja umekanusha wote. Kadhabat qaumu nuhin almursalin, watu wa Nuhi walikanusha mitume. Kwa nini? Kwa sababu walimpinga huyo Nuh, mitume wote ikawa ni zero. Mwenyezi Mungu amesema mmefanya nini? Mmewakanusha. Kadhabat qaumi nuhin almursalin la nufarriqa baina ahadin min rusul, hakuna tofauti ya mitume kwa wengine wote, hakuna tofauti, wote ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin wa nahnu lahu muslimun. Amanna, semeni tumeamini, tumemwamini Allah na kile ambacho Mwenyezi Mungu alituteremshia na kile ambacho alikiteremsha kwa Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaqub na Asbat, katika ukoo wa Yaqub ambao wanaitwa Asbat, ndio wale Bani Israili, watoto wa Bani Israili, Musa na Isa, na kile ambacho walipewa mitume kutoka kwa Mola wao. Hakuna tofauti ya mitume, hakuna tofauti ya mitume. Wa nahnu lahu muslimun, na sote tumejisalimisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibu alaina al-imanu bi annahum ma'sumina ala al-kadhibi wal khiyana, muamini kuwa mitume wako mbali, wamekingwa na kusema uongo na khiana, walkitmani, na kuficha haki mitume. Wa annahum ma'sumina min al-kabair, na wamelindwa na kufanya madhambi ya kabair. Amma saghair faqad taqaw minhum, saghair, madhambi madogo madogo yanaweza yakawatokea. Walkitabu was sunna yadullani ala dhalika, Qur'ani na Sunna vinaonyesha kuwa mitume wanaweza wakafanya madhambi madogo madogo, walakin la yaqrauna alaiha, la yaqiruna alaiha bal yuwafiquna litaubati minhum, hawabaki katika hayo madhambi bali wanapata taufiki ya kutubia. Wajibu ihtiramuhum, na lazima sisi kuwaheshimu mitume, wala nufarriqa bainahum, na tusiwatofautishe. Wajibu litidai bihadihim wa itimar biamrihim walkafi amma nuhu anhu, lazima tufate uongofu wao waliotuletea na amri ambazo waliotupa tuzitekeleze. Wajibu al-itiqad, na itikadi ya Uislamu, itikadi zilizotoka kwa mitume, anna Allah khassahum bifadail la yalhaquhum fiha ahad, Mwenyezi Mungu aliwekea ubora, hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa kuupata au wa kuwafikia. Wabari'ahum wabaraahum min kulli khalqi wa dhawi, Mwenyezi Mungu akaweka mbali na kila tabia khalqi radhil, tabia mbaya aliweka mbali. Wajibu mahabbata wa ta'dhima, lazima tuwapende na tuwaheshimu, tuwatukuze kulingana na mipaka yao. Wayahrumu alghuluwa, na ni haramu kuzidisha mipaka yao. Mitume ni binadamu, watakufa, hawana ilmu ya siri, usije ukawapa ilmu ya siri. Warafihim fawqa manzilatihim, au kuwapaza juu ya nini, ya vyeo vyao. Mitume ni binadamu kama sisi, ataoa, atazaa, sawa, anahuzunikaga, ana furaha, yote haya yanawasibu mitume. Allati anzalallahu, ya Mwenyezi Mungu kuwatoa kwenye vyeo vyao, kuwapa vyeo vikubwa ambavyo Mwenyezi Mungu hakuviwapa, ile ambavyo ameviwapa mkawa mmevitoa, hakubali, sheria haikubali kitu kama hicho. Naktafi bihadha wa nujibu ala silatikum insha Allah. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo ambayo yamezungumzwa katika siku ya leo ndani ya kitabu Al-Asila wal Ajiba Al-Usuliya lil-Aqidati Al-Wasitiya. Nujibu ala silatikum insha Allah. Naam, hal min su'al ibadallah?